Ananiuliza juu that time nilikuwa kwa acting. Kwa nauliza sasa nakuona tu kwa Masidi na huku unasoma saa ngapi?
Nilipata kazi na TSC, nikaenda Mwea.
Yes. Uh-huh. Oh, Mwea. Oh. The time tulikuwa tunaongea na ulikuwa bado Mwea, eh? I still have your number.
I was at Mwea.
Sio kama ulibadilisha?
Ah, bado sijaibadilisha.
Najua labda umeomoka, labda uliomoka ukaona ubadilishe namba.
Aya, hapana, I don't. Chenye kinabadilika ni mwili.
Mwili umekula serikali yote.
Haya mambo ingine ni the same. Actually.
Hi guys, imagine niko my former school, hii ni high school hapa Mihuti Secondary School, hapa ndipo nilisomea. Hii mti I think ni sisi tulipanda. Hii na babu huko chini ilikuwa ya scouts, eh? Mihuti Secondary. Huyu ndiye teacher wangu, head teacher Mrs. Budhia, Mr.
Dongo hapa.
Dongo pale. And also we are planning kuja tutembee shule tufanye kitu. Naona pale hivyo kuna uwanja ya football, ya ni volleyball, eh? Ya volleyball pale hivyo, and this the post ya scouts. So we started the scouts movement here, and this is how the school is. So you appreciate manze. So it's good also to appreciate and also to get back where you come from. And I see all is well. Magiro mwenye mnasikianga wa hydropower. So pale hivyo kuna project yake iko pale hivyo, na ile project ni ya kitu inaitwa solar panel. I also used to school with Magiro mwenyewe. Magiro was here. Magiro alimaliza I think 20, so we are 20 something. So sitasema ni gani, at least msisome rada yangu. And all was well and it's very nice, nice, nice. So guys, so we'll keep in touch. Mambo kama hayo. I am with Mrs. Budhia.
Yes, Mrs. Budhia is here, the deputy, Mihuti Secondary School.
Yes. Deputy. Yes.
We are doing well.
Uh-huh.
Alex was one of my students and many others.
Yes.
Maybe you recognize me.
Uh-huh. Uh-huh.
And may God bless us as we continue working.
Yes.
Amen.
Wow, ngoja Mrs. Budhia.
Yes, yes.
Ni kitu gani unataka kuambia watu? Unajua sasa ulikuwa unanifunza mahesabu hapa.
Yes.
Ehe. Unakumbuka wanafunzi gani? There was Anthony.
There was Anthony, there was Wamuyo Kagwanyu, a girl that I loved so much.
Haya, by the way.
There was Wagonya 001, was Nelias Wanjiru Kihumba. Yeah.
Ehe.
I think those are the many that I can remember among
Na Magiro.
Magiro? No, hakuacha Magiro.
Magiro was not here.
Magiro was not here by then.
Magiro came later.
Okay.
Magiro alikuja later kama ushaenda. Yes.
Magiro came later.
Aha. Ni kitu gani ilikukasirisha sana ama ilikupendeza wakati wetu?
Actually, I loved working with those boys and girls, and they were obedient.
Ehe. Ehe. Ehe.
They also did well in their KCSE. Si kama nowadays, mambo imekuwa gumu, discipline wise.
Eh. Kwa kwani na venye sasa viboko zako zilikuwa tamu.
Siku hizi wasikiangi viboko. Alafu huyu mtoto unajua amelindwa sana na serikali, huchapi.
Ehe. Eh. Ehe.
All what you do is punishment, but I don't want to say that they are bad. They are very cooperative anyway.
They're very cooperative, yes.
It's a good school that is very cooperative, and I'm happy working as a teacher for so many years. Na ukipata mmoja leta, tutafanya kazi na yeye huyo mtoto, tutamfanyia kazi. We are still doing well in mathematics, business studies, and ball games.
Sasa
And you can support us with balls and such things.
Balls, eh?
Yeah.
Guys will support this school with balls. So that one is a must. Ball ya volleyball and also football, badminton, handballs, badmintons.
Handball, badminton, yes.
So ECBE ni mambo na sports. By the way, unachezanga game gani?
Ni ukweli. I mean, handball so much, but I'm a ref in also volleyball.
Yeah. So you, handball.
Yeah, but me no handball.
You also are ref, eh? Ambia watu pale. Sasa tunaingia CBE.
CBC is coming. We need a lot of support from anybody who can assist us, and especially when it comes to those areas za mipira tunataka sana. Badminton, table tennis, lawn tennis, hiyo mambo yote tunahitaji sana. Yes, yes.
I'm happy to see you after 2020 209.
209.
Imagine.
Yes.
So the last time tulipatana na yeye was 209. Sitasema nilikuwa form gani. At least msome rada yangu.
Alikuwa form 2.
No, yeah. Sasa shida ya mwalimu ni kuongea tu kweli. So 209 was in form 2 na that's the last time nilimuona. Sasa tumepatana naye tena 2025. Aki ni Mungu tu amefanya pata.
Yes, being a big man, actually, I'm happy to see Alex once again.
Yeah.
He was that small, small, small boy. Now he looks a bit Taller than the teacher.
Ehe.
Yes.
Lakini hiyo time nilikuwa nanyoa.
Alikuwa ananyoa.
Ehe.
What else? And he had a very strict parent. Mwenye alikuwa anakaza in discipline sana. Yeah.
Tell them I started the scouts movement.
Yeah, he started scout movement, it is true.
Yeah.
Hata hii mti iko hapa, I wish you can see it.
Yeah.
Ni yeye alifanyia hiyo kazi and they did a lot in this school.
Yes. And also the babu iko huko chini.
Yeah, and they really supported the school.
Yeah.
We are happy to see him back. And if you are able to make an alumni, feel welcome. We are here.
Saizi mko wangapi?
We are just 101 since we don't have a form one class.
Yeah.
But the population, we think but by next year will be more than 150.
When I get back on radio, because I'm supposed to be there today, but because of two, three things, I want to be there. So on Saturday I'll be there, and I'll give a big shout out.
Yeah. Please do.
Mihuti.
Mihuti, we are doing well.
Mihuti.
Yeah.
Twametaga rere. Miho. Miho. Thanks guys, let's support this school. Na nimefurahia sana na tunapenda huyu teacher sana.
Kama unanijua, hi, love you so much.
Hi.
You are doing well.
Nitawatumia. Nitatumia akina Joki, akina Samuel Tha.
Yeah. Please, yeah. Please, that group. Please do so.
Yeah, your group. Yes.
You still remember Mr. Moi? Mr. Moi is still doing well. Yeah.
Mr. Mwai, this was Mr.
That was Mr.
Mwai.
Moi we started with the school.
Yes. Ah. Nice, thanks guys. Cheers.
Bye.
Bye bye. And that's how things are. Actually Mama Yuti alikuwa anafanyia, yeye ndiye alikuwa anatuserve pale hivyo, Mama Yuti Kas. So Mama Yuti alikuwa bado iko ile kitchen.
And he's well, and she's in Nakuru.
Ah.
Ako Nakuru and she's doing well.
Ah, she's doing well, eh? Ah, nice. So pale hivyo naona kuna classes zingine.
Yeah. The extra classes that are now vacant since we don't have form ones. One is a store.
For mwanzo. So tulikuwa na nini, laboratory ilikuwa pale.
Laboratory ni mbili.
Ilikuwa pale. So saizi kuna physics na chemistry.
There are two of them. Ya physics na chemistry.
Eh. So me I did agriculture. Plot yangu ilikuwa pale.
Sasa plots ziko hapa.
Ziko pale chini. O pale kuna mandizi, eh?
Yeah.
Oh, so sasa plots, so by then zilikuwa pale and I did kitunguu. Na mimi nilikuwa na kg mingi sana za kitunguu.
It was good.
Yes.
I loved the energy that time.
The energy.